Na ninajivunia kumwona huyu mwanamke ana kiwanda hapa Njombe. Ndugu walimu wote wa chuo hiki cha Nipt VTC, ndugu wazazi wa watoto wetu hawa ambao wanahitimu leo, ndugu wanafunzi wangu wahitimu ambao ni masekretari hawa na ni wanawake nao, ndugu mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, siku ya leo nimefurahi sana kufika katika mkoa wa Njombe, na nimeona itakuwa ni vyema sana kuja kushiriki hapa kikamilifu katika mahafali hawa ya watoto wetu hawa ambao wanahitimu leo mafunzo ya usekretari, na ninawapongeza sana kwa hatua hii ambayo mmefikia kweli kweli. Ndugu zangu, naitwa ndugu Baraka Magufuli, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Leo nimefurahi sana kukutana hapa na diwani wangu Bwana Mtambo. Nilikuwaga ninamsikia sikia tu. Ndugu waandishi wa habari wote mlioko hapa, tunafahamu mchango wenu katika jamii na endeleeni kuchapa kazi. Ndugu zangu, chuo hiki cha Nipt VTC ni chuo ambacho kinafanya vizuri kweli kweli, na kuonesha utendaji huu wa kazi, mimi nisingekuja hapa, lakini ni lazima mjiulize. Mimi ni bahili sana wa mafuta kwenye gari na ninapenda sana kubana bajeti, lakini nikajaza mafuta yangu kuja hapa VTC, Nipt VTC, ambacho ni chuo kinafanya vizuri sana, na ninafikiri kimeanzishwa mwaka 2012. Mimi nilikuwa nipo kwenye Wizara ya Ujenzi, nilikuwa ninakitambua hiki, na mwaka 2013 kilifanya vizuri sana kitaaluma. Hizo taarifa zote mimi nimetembelea pale VETA, nimezifahamu na nimezifuatilia. Ninawapongeza sana wanafunzi, nyinyi masekretari ambao leo mmeonesha ushindi. Ninafahamu safari yenu mlianza watu wengi kweli kweli, lakini mpaka leo mmebaki wachache, na haya ndiyo matunda ya uvumilivu ambao mlikuwa nao. Na hao ambao waliishia njiani basi watapata tabu sana. Lakini pia ndugu zangu, ninafurahi sana kuona wanawake mkijiendeleza kielimu, ikiwemo haya mafunzo ambayo mmesomea, na ninawahakikishia ajira mtapata za kutosha. Tumekuwa tukizoea masekretari wa mtaani nao wanatuangusha. Nakuta sekretari unaenda afanye kazi, yeye ni kuchati tu, tena na chati kwa Kiingereza na Kiingereza chenyewe hajui. Ni lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Nakuta ametumiwa message, hello my dear, yeye anarudisha, hey baby, niko fine. Habari yako bwana. Anachapia maneno mengine mpaka nikawa ninalia, nasema nakwambia hello my dear, yeye anajibu niko salama, sijui yes of course is now, hajui hata anachokizungumza. Kwa hiyo ninawapongeza sana nyinyi ambao mmepitia kwenye hizi shule za usekretari. Niwaombe Watanzania ambao wananisikiliza leo hapa wapate mafunzo mbalimbali, waige mfano wa hawa binti zetu ambao leo wameonesha ushindi kweli kweli.
Mtu namkuta anazurura huko mitaani, na nilikuwa nimewatuma TRA hapa juzi wanichunguzie, nimesikia kuna wakina dada wanajiuza hapa Tanzania. Nikawaambia wakishabaini hao wawafungie mashine za kielektroniki ili walipe kodi. Ni lazima tuende kwenda sawa sawa, kwa sababu kama mwili wao unawaingizia hela, hawalipi kodi, hawatoi risiti. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawapongeza sana nyinyi ambaye mnajiongeza kielimu kwa ajili ya maslahi ya taifa hili. Wazazi, elimu ndio urithi pekee wa mwanao, na Tanzania yetu ni Tanzania ya viwanda, na viwanda hivi ni lazima tupate wanafunzi ambao wanatoka kwenye vyuo vya ufundi. Ninafahamu wako mafundi umeme wanatoka hapa, masekretari hawa tumewapata wanatoka hapa hapa, mafunzo ya kompyuta yanapatikana hapa hapa. Kwa hiyo ni lazima tupate wenye vyeti original na sio feki feki. Na nawapongeza sana hapa wanangu, nimeona vyeti vyenu hivyo ni original. Mimi ninafuatilia sana huko. Asante sana ndugu zangu, leo nimefurahi kutembelea hapa na ninafikiri tutaendelea kuwa pamoja na siku nyingine zijazo. Mkuu wangu hapa wa shule pamoja na risala ambayo imesoma hapa kwa mgeni wetu rasmi huyu mtu muhimu. Kumekuwa na changamoto nyingi, na katika kuwaunga mkono kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, shule hii inafanya vizuri sana katika jamii na katika mkoa wetu wa Njombe. Nifanye nini ili kuwaunga mkono? Ninatoa shilingi milioni 2. Na hizi mkuu wangu wa shule, ninaomba zifanye maendeleo, uongezee hapa vifaa milioni 2 hizi hapa, mimi sikutanie bwana. Asante. Ninataka hizi vinunue vifaa, na ninafikiri hapa mkurugenzi, si uko hapa, hizi fedha zitumike vizuri, zisiende kule kwenye za hivi. Kwa ndugu zangu, ninawapongeza sana shule hii ya Nipt VTC inafanya vizuri sana. Nikupongeze sana diwani wangu, mimi nimekuja kuona wewe uko hapa. Ninakupongeza sana kwa mwitikio ambao umeupokea hapa, kuona mkuu wetu wa shule hapa amekupa taarifa na leo umewasili. Ninakupongeza sana sana sana. Asanteni sana ndugu zangu Wanajombe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu uvibariki vyuo vyote vya VETA ambavyo vinafanya vizuri hapa nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mlipe na kodi.
Mheshimiwa, kwanza niko.